Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba atafuatiwa na Mheshimiwa Angeline Mabula. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba unipe ruhusa dakika moja niwatakie kila laheri timu ya wananchi kesho wanapofanya kazi kubwa ya kupeperusha bendera ya nchi katika hatua kubwa hiyo ya nusu fainali ambayo ni hatua kubwa sana kwenye mashindano hayo ya hapa Afrika. Na niwape pole wenzetu, juzi walipambana kule Mtwara lakini wamekufa kiume. Mashindano ndivyo yalivyo. Mheshimiwa Spika, tumepokea hoja zote ambazo waheshimiwa wabunge wamezitoa. Hoja ambayo inaangukia katika upande wa wizara yetu, ya kwanza ilikuwa masuala ya kikodi, na Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema wakati tunajadili wizara zingine za kisekta ambazo masuala ya kikodi yalijitokeza, nilisema kwamba tunaendelea na mchakato wa kuandaa hatua za kikodi, Mheshimiwa Spika, ambazo tutazileta hapa bungeni, na masuala ya kilimo na yenyewe yapo ambayo yatafanyiwa rejea na kuweza kuboreshwa ili kuweza kutengeneza mazingira rafiki ya kuweza kukuza kilimo chetu. Wizara ya kisekta inahusika pamoja na sekta binafsi wanahusika katika kuandaa hatua hizo mpya za kikodi ambazo zitakuwa rafiki katika kukuza kilimo chetu. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo lilijitokeza pia swala la benki yetu ya maendeleo ya kilimo. Benki yetu ya maendeleo ya kilimo tumezipokea hoja ikiwepo ushauri wa namna ya kutunisha mfuko huo kwa kuhusisha taasisi za kifedha za ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Tumepokea ushauri huo na tutakuja na tamko la kisera tutakapoleta hotuba kuu ya serikali mapema mwezi ujao. Niwaahidi waheshimiwa wabunge, Benki ya Kilimo ni benki yetu na ni injini katika hatua za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha tunakwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo tutakuja na tamko la kisera ambalo litakuwa linaendana na maono hayo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, kwa maslahi ya muda, hoja ya tatu ambayo ilikuwa imetolewa imeongelewa na waheshimiwa wabunge na nimemsikia Mheshimiwa Mpina akiongelea, lilikuwa swala la fedha za maendeleo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wetu wa kibajeti tunaotumia hapa nchini ni cash budget. Tukishapata ridhaa ya bunge, hapa bungeni tunapitishiwa makadirio ya mapato na matumizi. Hatupitishiwi fedha kwamba ziko mahali hivi zianze kugawanywa kwenda kwenye kila wizara. Tunapitishiwa makadirio ya mapato, tunakwenda kukusanya, na tunapitishiwa makadirio ya matumizi, tunapata ridhaa ya kwenda kutumia. Kwa kila miradi. Kwenye miradi ile ambayo wakati wake wa utekelezaji ni mfupi, tunatumia force account. Pale kwenye force account tunatanguliza fedha, tunawapatia wanaenda kutekeleza. Lakini kwenye miradi mikubwa kama ya barabara, miradi mikubwa kama ya umwagiliaji, tunachofanya tunafanya kwanza taratibu za mapitio ya taratibu za manunuzi kufuatana na bajeti iliyopitishwa. Tukishapitishiwa taratibu za kimanunuzi, mikataba inasainiwa. Mikataba ikishasainiwa, hatua ya kwanza ni kutekeleza taratibu za mkataba ambao ni kulipa asilimia ya kwanza ya awali ambayo ni down payment kwa kila mradi. Na baada ya hapo tunaanza kulipa certificate kufuatana na hatua za kiukaguzi wa utekelezaji wa mradi ambao umefikiwa. Hatuingii tu mkataba alafu tukampa fedha zote. Huu sio utaratibu kwamba kwa sababu bajeti ilipita ya bilioni 600 au mabilioni 300, basi baada ya kuingia mkataba tunaenda tunampatia bilioni 300. Huo utaratibu haupo. Na nimeshangaa sana kwa sababu aliyeongea Mheshimiwa Mpina ni mbunge mzoefu na amekuwa kwenye serikali, ni waziri mstaafu. Anajua kwamba tunapotekeleza mradi hata kama bajeti ilipitishwa, hatuendi kumpatia yule mkandarasi fedha yote ili aanze kuchukua kutoka kwenye ghala lake.
Tunamlipa down payment. Tukishamaliza kumlipa down payment, tunaanza kumlipa kwa certificate kufuatana na ngazi ya mradi alivyotekeleza. Na pale ambapo inatokea ngazi ya mradi ambayo imetekeleza haijafika 100%, haina maana kwamba fedha ile imepelekwa kwenye matumizi mengine. Maana yake fedha hiyo inakuwa inaenda hatua hatua kwa hatua za utekelezaji kadri certificate inavyokuja. Hivyo hivyo hata bwawa la Mwalimu Nyerere tunavyojenga. Hatuingii mkataba wa trilioni 6 alafu baada ya kuingia mkataba tukawapatia wakandarasi trilioni 6. Kwanza fedha zenyewe hizo haziko tu mahali zimerundikwa zisubiri kwamba unavyosaini mkataba umpatie yule anayetekeleza. Miradi ya umwagiliaji ni miradi kama ya barabara, na hata hii ya sasa ambayo tunatekeleza si hivi miradi vya mzaha mzaha hivi. Tumeamua kutekeleza miradi serious ya umwagiliaji. Miradi hii kiwango cha chini kabisa cha muda wa utekelezaji itakuwa kwenye miezi 24 hivi. Sasa kama ni miezi 24, mkandarasi unaingiaje naye mkataba alafu uende ukampatie fedha yote ya utekelezaji wa mradi? Unampatiaje fedha ya utekelezaji wa mradi wa miezi 24 umpatie siku moja? Tunatekeleza hivyo hivyo kwenye barabara, tunatoa kufuatana na certificate. Na Mheshimiwa Spika, kwa jinsi Mheshimiwa Rais alivyodhamiria kwenye jambo hili la umwagiliaji, hatujakosa fedha ya kutekeleza miradi ya umwagiliaji. Na hii ni awamu ya kwanza, na tutaendelea na awamu zingine. Na kwenye ile bajeti ambayo ameisoma Mheshimiwa Bashe, bado tunamalizia majadiliano mengine na kuna miradi mingine mikubwa tunatarajia tuiseme wakati tunatoa tamko la kisera na tamko la bajeti tutakapokuleta hapa kwa ajili ya kupata ridhaa hiyo. Kwa hiyo wananchi pamoja na waheshimiwa wabunge, huu ni utaratibu wa cash budget, wala hamna fedha ambayo ina ukakasi wowote kuhusu utekelezaji huu wa miradi ya umwagiliaji. Kinachofanyika ni taratibu za kutekeleza miradi mikubwa na miradi ya kielelezo. Tumedhamiria kwenye hii miradi ya umwagiliaji na tutaenda kwenye hiyo hatua ambayo tunaendelea. Na Mheshimiwa Spika, ni jambo pia si jema sana ili ambapo kila mtu ukikaa unawaza tu kudhania wanaotekeleza wanakosea. Alafu na wengine walishawahi kuwa na fursa pia kama Mpina hivi, haangalii hata yale ambayo yeye aliwahi kutekeleza na watu walikuwa wanamuongelea namna gani. Yeye kila wakati kuwaza kila wizara inachotekeleza inakosea. Hii si sahihi. Mimi nadhani Mheshimiwa Rais tumtie moyo. Nyinyi fikirieni, tuna miaka 60 tangu uhuru. Hivi kwenye hekta zaidi ya milioni 29. Ni hekta ngapi zimeshajengewa miradi serious ya umwagiliaji? Sasa mwaka mmoja tu ambao ameanza, tunakuja na criticism kibao.
Asante sana Mheshimiwa. Kengele imeshagonga. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, hapa ndo gari lilishaanza kushika gia. Nimwachie Mheshimiwa Waziri wa Kisekta ili aendelee.
Usingeanza na mambo yako ya Yanga ungekuwa umekamilisha sasa.
Asante sana.